Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, dhukira inda rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam rajulu nama lailatan hatta asbah, alitajwa mtu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye alipitikiwa na usingizi akalala mpaka akapambaukiwa na asubuhi. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhaka rajulun bala shaitani fi udhunaihi, mtu huyo amekojolewa na shetani katika masikio yake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo wanawachuoni wametofautiana katika ni asubuhi gani inayozungumzwa na ni swala gani inayozungumzwa kwa mtu huyu. Wako waliosema zamani ilikuwa mtu kuswali qiyamul laili ni kama jambo la lazima. Kwa hiyo bwana huyu watu walikuwa wakimtaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, alikuwa amepitikiwa kwa maana hakuswali swala ya usiku. Na wako wanaosema ya kwamba hapana, hii inazungumziwa swala ya alfajiri, kwamba huyu bwana alipitikiwa kuswali swala ya alfajiri kwa jamaa. Ala kuli hali, kwetu sisi imekuwa ni jambo la kawaida sana. Wako ambao hawaamki usiku kuswali kabisa kwa sababu wanachelewa kulala, na wako ambao wanapitikiwa na swala za alfajiri. Yote hii ni kwa sababu ya kuchelewa kulala na kukesha katika media na masimu na vitu kama hivyo. Tujitahidi, kwani hakika swala za usiku na swala ya alfajiri ni swala bora sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pale unapoikosa basi mtu atakiwa ufahamu ya kwamba umekosa kitu muhimu, na ufahamu ya kwamba shetani amekukojolea katika masikio yako. Mkojo wa aina gani? Allah ndio anayejua, lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema anayepitikiwa na usingizi shetani huwa akamkojolea katika sikio lake, na shetani huwa anamtafuta yule mtu aliyechelewa kulala, ndio akamfanyia kila vitimbi vya kumpuliza na kumkojolea na kumfanyia kila kitu ili mtu huyu ashindwe kuswali. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kulala mapema na wenye kuamka usiku kuswali pamoja na wenye kuswali swala ya alfajiri kwa jamaa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.